Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na buheri wa afya, ukiendelea vema kabisa na shughuli zako za kila siku za kujenga taifa lako tukufu popote pale ulipo. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa itakayokuletea habari, burudani na matukio mbalimbali. Karibu katika mkusanyiko wa habari na matukio hayo. Kambi yoyote ile ambayo inatambua thamani ya mtu, inatambua nguvu ya watu, lakini pia inayojua kabisa bila support ama bila msaada wa watu wengine hawawezi kufika popote, basi ni lazima itengeneze mazingira bora kabisa kuishi na watu. Sehemu yoyote ile ambayo inajua kwamba katika kufanikisha jambo lolote lile linahitaji watu, ni lazima itajikita zaidi kwenye kuimarisha mahusiano bora, lakini pia kutambua na kuthamini kile ambacho watu wanakiweka juu yao. Moja kati ya kambi kubwa kabisa za burudani nchini Tanzania, Konde Music Worldwide, kupitia uongozi wao wameonyesha thamani yao kwa watu, wameonyesha nguvu yao kwa watu na kuonyesha thamani kubwa ya namna ambavyo wao pia wanawachukulia. Jembe ni Jembe, tunajua huyu ni moja kati ya official managers wa Konde Music Worldwide na ni watu wakubwa kabisa katika sehemu hiyo ya Konde Music Worldwide. Ukizungumzia managers, kuna Jembe ni Jembe, tunamzungumzia Chopa ambaye ni manager wa Harmonize, lakini mbali na kuwa manager, Jembe ni Jembe pia ni big boss kama mwekezaji pia Konde Music Worldwide kupitia ukurasa wa Instagram, na yeye ameona nisijamaze mara baada ya tukio kubwa sana lilofanyika pale Tabata kwenye Afro East Carnival. Kwanza alirejesha shukrani kwa Mungu wake namna ambavyo alifanikisha swala ambalo kiuhalisia lilifanikiwa katika kiwango kikubwa sana. Kwanza aliweka video 4 ambazo zinaonyesha baruti zilivyokuwa zimepigwa, fataki za kutosha kipindi Harmonize anapanda, lakini pia stage ilivyokuwa, namna Harmonize alivyoshuka kwa namna ya ubunifu mkubwa kabisa, band ilivyokuwa ikipiga. Ni video ambazo ameziweka tofauti tofauti zikionyesha baadhi ya matukio ya kwenye show husika. Na akasema asante Mungu, maana ukiamua wewe hakuna binadamu awezaye kupinga. Asanteni sana Tabata. May God bless you all, akimaanisha Mungu awabariki wote. On behalf of Konde Gang, akimaanisha kwamba kwa niaba ya Konde Gang ningependa kuwashukuru wote mliosaidia kufanikisha shughuli yetu. May God bless you all. Big up to all sponsors, supporters and partners. Kwamba anasema hongera, lakini pia asante kwa masponsa wote na wale washiriki wote, lakini pia na watu ambao tulishirikiana nao katika kufanikisha swala hili. Jembe ni Jembe ambaye majina yake halisi yanaitwa Dr. Abbas, ambaye kwa taaluma ni daktari kabisa huyu, ambaye pia ni mwekezaji ambaye ameamua kuwekeza katika kiwanda cha burudani. Tunajua huyu ni mmiliki pia wa moja ya radio kubwa kabisa inayofanya vizuri jijini Mwanza, inaitwa Jembe FM. Huyu ndo Jembe mwenyewe. Sasa ametumia ukurasa wa Instagram kurudisha shukrani, kurudisha fadhila kwa jamii na namna ambavyo walijitoa katika show yao. Ikumbukwe kwamba Jembe ni Jembe ni moja kati ya watu ambao walitutangazia moja ya surprise kubwa ambayo Harmonize angeifanya katika hili tamasha, na of course katika kitu ambacho alikifanya ama amekisisitiza bwana Jembe ni Jembe ni hiki ambacho kimetokea leo hii. So hii ni swala ambalo pia mwanzoni alizungumza kwamba moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa surprise ni kitu ambacho anaenda kuandika Harmonize historia. Kwanza kabisa nature ya stage, of course inahitaji kutoa pongezi kabisa, lakini ni msanii ambaye kwenye show basi ameperform nyimbo nyingi zaidi kupita kawaida. Tumezoea kuona wakiperform wasanii wengi wakipanda basi wataperform nyimbo kadhaa, lakini Harmonize kaperform nyimbo nyingi sana ambazo kiuhalisia tangu aingie kwenye career yake amekuwa akizifanya. So hii ni ishara nzuri kabisa namna ambavyo wameonyesha kurejesha shukrani, lakini pia kuelezea namna ya upendo ulivyokuwa kati yao. Na ikumbukwe kabisa Harmonize pia yeye ni moja kati ya watu ambao wamewashukuru wananchi namna ambavyo wamejitokeza, lakini kwa support kubwa ambayo wamewapatia.
So sambamba na hilo pia akaja akaweka picha ya Harmonize baada ya kumshukuru, lakini akaweka picha ya Harmonize ambaye ametinga fresh kabisa, Konde Gang, Konde Boy na CEO katika shingo yake akaandika Konde Boy number 1, Bakhresa on fire. Moja kati ya watu ambao wamekuja kudondosha comment ni Harmonize mwenyewe akasema big boss, huku pia wakajibizana hapo na yeye mwenyewe akitoa namna gani anatoa appreciation kwa bosi wake, kwa manager wake, mwekezaji mwenzie Jembe ni Jembe, moja ya watu ambao kiuhalisia wameonyesha ushawishi na nguvu kubwa sana pale ambapo ilistahili. So ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia amefanya kitu cha utofauti bwana Jembe ni Jembe, ni kwamba kwanza alianza kwa kushukuru wananchi, kwa sababu hakuna show yoyote ile ambayo inaweza ikafanikiwa pasipo kuwa na mkono wa wananchi. So hii ni jambo jema zaidi kwa yeye kujitokeza na kuweka mambo hadharani, huku akionyesha dhahiri anawashukuru wananchi kwa kuwawezesha ama kwa kujitokeza, kwa kutoa support na kuwapa nguvu zaidi ya wao kushiriki katika tamasha hili. Lakini pia Konde Gang wenyewe na wao si watu ambao wamenyamaza. Wao pia kama record label walishare matukio mengi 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 sana ambayo yanaonyesha show mbalimbali, lakini pia performances za wasanii tofauti tofauti, huku pia wakielezea moja kati ya ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni. Maana ukipita katika Insta story ya Harmonize amewashukuru wanatabata wa kujitokeza, lakini pia kashukuru watu tofauti tofauti waliokuwa ni kama partners, lakini kubwa zaidi ni kutupa utambulisho ama uwazi kwamba tayari acoustic ya Cheed imeshatoka, ambayo ameitolea acoustic ya wimbo wake wa ndoa bonge moja la goma. Ameshatoa acoustic kali kabisa, na ndio kitu ambacho amekishare katika Insta story yake, huku akionyesha support kwa Cheed. Cheed ni moja kati ya wasanii wa Konde Music Worldwide ambayo amesikia katika moja ya interview tuliofanya naye, kathibitisha kwamba wale wanaofikiria kwamba yeye anaweza akaondoka Konde Music Worldwide basi wasubiri, kwa sababu kulikuwa na maneno mengi sana kwamba mara baada ya kuondoka Country Wizzy basi na wao pia wataondoka, jambo ambalo kumekuwa na maneno mengi sana, na yeye mwenyewe amesema watu wengi wamekuwa wakizungumza, lakini mimi ni mtu ambaye niwahakikishie tu kwamba watunze na waweke hifadhi maneno yangu kwamba sitokoja kuondoka Konde Gang hata siku moja, na kama nitaondoka Konde Gang basi ni siku naacha mziki, na sitarajii kustaafu muziki. Sasa iweje niondoke Konde Music Worldwide? Lakini pia alithibitisha kwamba yeye kuondoka Kings haikuwa kwa ubaya, kwa sababu watu wengi wanachukua reference kwamba kwa sababu aliondoka Kings basi hata Konde Music Worldwide atakuja kuondoka vile vile. Na Cheed amekataa kabisa, anasema yeye hawezi kuondoka, na yeye na Killy ni watu ambao wanaelewana kwa sababu wanajua wanakoenda, wanajua wanakotaka kufika. Kwa hiyo haijalishi watu wanasema nini, bado atabaki na Konde Music Worldwide. So hongera na asante pia kwa Jembe ni Jembe official manager wa Konde Music Worldwide kwa kurejesha shukrani kwa wananchi waliojitokeza kwa ajili yako. Mungu aendelee kuwafanikisha, lakini pia azidi kuwapa nguvu zaidi ya kuandaa matamasha mengine makubwa zaidi ya haya. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, dondosha comment yako hapo kama una lolote la kuzungumza ama la kuchangia, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama ya maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe, kisha kugusa kengele itakayokujia na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.